Asa. Tayari? Tayari, tayari. Nani nitaizungusha tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, niko na kikundi cha Ummahat Charity Group na huyu mtoto mnamuona hapa kati na kati, Naima, ndiye yule yule mtoto ambaye tulimtangazia hapo awali tukasema ya kwamba ni mgonjwa na ugonjwa wake ni moyo wake umefanya tundu. Kwa hivyo madaktari wakasema ili aweze kutibiwa ni lazima asafirishwe apelekwe India, na gharama za kupelekwa India na matibabu yake ni shilingi milioni 1.5, na alhamdulillah mpaka dakika hii tumeweza kupata milioni 1,100,000, bado shilingi 400,000, ingawa twasema ya kwamba milioni 1.5 haiwezi kukamilisha yani matibabu yote kwa sababu kuna na matumizi. Kwa hivyo tutasema ya kwamba mpaka dakika hii tunahitaji shilingi 500,000 ndio ziweze kukamilisha safari, matibabu na kila kitu. Kwa hivyo tuendelea kuwarai na kuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tujaribuni kuchangia kwa haraka haraka ili huyu mtoto wetu aweze kutibiwa na aweze kujiunga na shule. Hivi tunavyozungumza hivi sasa hawezi kuwa shule kwa sababu ya maradhi kama hayo. Kwa hivyo itakuwa si jambo la sawa ikiwa sisi twaweza kumchangishia, twaweza yani kumtibu, kisha tusimtibu na iwe ni sababu ya yeye kukosa masomo. Mimi na wewe tunakwenda mbio tuhakikishe watoto wetu wamesoma. Hivi tunavyoona hivi sasa twaona wazazi, kina baba, kina mama wamejazana katika maskuli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka kuweka msingi wa elimu kwa watoto wetu. Kwa hivyo hata huyu pia afaa apelekwe shule na madrasa ili aweze kupata elimu ya kuweza kumsaidia hapa duniani na kesho akhira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mara nyingine tena tumerudi hapa na mtoto wetu Naima. Naima ndo huyu aliwahi kutangaziwa pia, lakini hakubahatika kupata pesa nzuri. Sasa hii bado hatujamaliza. Inshallah tutatafuta 500,000. Sasa tungeomba, neno langu ni lile lile kwamba haba na haba hujaza kibaba. Na Naima naye wataka kwenda shule na aende madrasa. Akienda shule kama tunavyojua mambo ya moyo, akifika kule akikimbia kidogo na wenzake, yeye mtoto ana miaka 8 aenda 9, lakini akikimbia kidogo pumzi tayari. Kwa hivyo moyo wake umemfanya asiendelee na masomo. Kwa hivyo tungependelea sote tuendeleeni, tumchangishieni. Kwa kweli ni kugumu, lakini haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo shilingi yangu shilingi yako, tumsaidieni naye mtoto wetu aende matibabu ili akirudi aende shule na madrasa.
Naomba unisaidie niende shule na madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mtusaidie kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu Naima Muhammad, tupate akatibiwe na yeye arudi skuli na madrasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.